Yes, e bwana, karibu kwenye ile time nyingine ya kila chocho ya Jicho la Uswazi, ile sehemu poa kabisa ambayo huwa tunakutana na kufahamu yale mengi ambayo yame take over kitaa. Kila chocho ya Jicho la Uswazi tunakuwa tunapenya kwa ajili ya kukufahamisha kile ambacho unapaswa kukifahamu. Chocho fulani hivi poa sana leo tunakuja tunakutana na dada yetu kunako game ya Bongo Flava, anakuwa anafahamika kama Hawa Wantarejea. Way back tulishawahi kupiga story hapa na Hawa. Kidogo alikuwa yupo katika kulikava mwili wake na afya yake pia, kuhakikisha kwamba anakuwa imara zaidi kiafya. This time pia tukasema tusogee hapa ili tuweze kufahamu hali yake ya kiafya kwa sasa ipoje, lakini mipango pia ya muziki wa Bongo Flava kwa upande wake ipo vipi. Karibu sana tuweze kupiga story nyingi na Hawa. Mimi naitwa Isco Mswazi. Cha msingi sana pia ni kuhakikisha unasogea kwenye social network account za Jicho la Uswazi pale Instagram, kwenye official account ya Jicho la Uswazi ambayo tunatumia kama Jicho la Uswazi, lakini pia kwenye website yetu ya www.jicholauswazi.com, lakini pia YouTube hapa. Kama huja subscribe, cha msingi sana ni kudondosha kugusa alama ya kengele, lakini pia kugusa maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha utakuwa unapata zile updates zote ambazo zinadondoka hapa. Tuenzetu tukapige story na Hawa, lakini respect kwake Maniga Draco behind the camera ambaye anasimamia mpango mzima mpaka pale tutakapo kwambia bye bye. Karibu sana Hawa, mambo vipi?
Safi, mambo.
Uko poa?
Poa.
Hata mimi naona uko poa. Tulifanya interview hapa kitambo kidogo, lakini wakati ambao kidogo ulikuwa katika hali ya kurudisha mwili wako na afya yako kuiweka sawa. Vipi mpaka sasa hivi maendeleo ya afya yako?
Sasa hivi maendeleo ya afya yangu ni mazuri na namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema. Hata wewe mwenyewe unaona.
Hata mimi naona ile hashtag ya Diamond Platnumz kwamba Hawa smile now, sasa ndio imetimia.
Yeah.
Kwa sasa hivi afya yako ipo vizuri. Tunataka sasa kufahamu uzuri pia wa kazi ya muziki. Kwa sababu pia last time wakati tumefanya interview ulituambia kwamba ulikuwa unasubiria Ramadhani iishe, lakini baada ya Ramadhani ndio ungefanya plani za kuachia nyimbo. Hatujaona nyimbo mpaka leo, pengine plani ziliendaje?
Kuna vitu viliingiliana kidogo, yani kuna vitu vilikopo nje ya uwezo wangu, kwa maana hiyo sikuweza kufanya kitu chochote, lakini soon, karibuni. Sasa hata nikisema chochote unaweza kusema kama nakuongopea, sitaki hata niahidi kwa sababu nafanya. Kwa hiyo kama nafanya basi iwe hivyo tu, lakini nataka nifanye surprise, yeah.
Mimi binafsi mashabiki zako pia ni watu ambao wamekumiss sana na wanatamani kusikia kitu kwako, nadhani unalijua hilo. Ukiacha changamoto ambayo imeacha ukachelewa kidogo na sasa hivi hutaki kutuahidi, unataka tusubiri, tuambie tu sasa, tukupe muda gani? Hatutaki useme siku fulani, lakini je, mwezi huu labda wa 8, mwezi wa 9, lini tutegemee hiyo project?
Inshallah, mwezi huu ushaisha tayari. Mwezi huu ushaisha. Mwezi unaokuja. Mwezi unaokuja. Hasa kama isipotokea siptanikaba.
Nakukaba kweli, washatusubirisha sasa.
Amna. Lazima kuna kitu kizuri sana nimekiandaa. Kuna kitu kizuri nimekiandaa na mimi, yani ningekuwa uwezo wangu, yani hata kama leo hii tayari ningewapa sauti yangu mkanisikiliza, mkaniona kitu gani ambacho nimefanya. Lakini msijali wala nini, mwezi unaokuja inshallah.
Okay. Sasa hivi kuna kitu tunaambiwa kwamba anasema ulimisi kucheka. Tunataka kufahamu kwamba Hawa hali alionayo sasa hivi, maisha ya sasa hivi na kipindi chote ambacho alikipitia, anajifeel vipi, na kwa kweli anaona kwamba kitu gani ambacho Mungu ameweza kumtendea na mpaka leo anaweza akamshukuru?
Kuna kitu ambacho kwanza nimejifunza, halafu nimeona afya ni muhimu sana. Yani afya ikiwepo iko bora, ni mtu ukiwa hauna tatizo lolote, unaishi kwa amani sana, hata kama kitu hakipo, yani hata kama hiyo video ambayo unasema hey, video vipi mbona hamna, lakini kama una maradhi hauwezi ukadai hata video, huwezi kutamani hata kuimba. Kwa nini nilikuwa sitamani kuimba? Nilikuwa sitamani kitu chochote kufanya, nilikuwa namuomba Mungu tu. Kwa kweli Mungu ni mkubwa, ila nafurahi sana, nimetoka mbali.
Nafurahi kwamba niko hivi, nina uhuru wangu, yani niko huru, yani niko huru. Nilimisi hata kucheka kweli kwa yani muda mwingi nilikuwa natumia ku nini, kuwa na simanzi, yani nilikuwa na mawazo mengine mpaka kila kitu nilikuwa nafikiria mimi, na sio kwamba nafikiria kitu kizuri. Huwezi kufikiria kitu kizuri saa nyingine, yani mpaka sijui nisemeje, huwezi kufikiria kitu kizuri kwa sababu mimi niko nakosa vitu vyote, nakosa kula. Nilikuwa sili kabisa mimi, yani kila kidogo tu nimekitoa, tumbo linajaa najaa mimi mwenyewe mwili mzima. Kwa mimi namshukuru sana Mungu, yani kikubwa tumshukuru tu Mungu. Hivi vitu vingine vyote tutaviona tu jamani, tutakuja.
Pengine watu ambao wanakutazama sasa hivi nao pengine wajifunze. Tunataka kujua kwamba mazingira ya kipindi kile ambao uliweza kuyapitia mpaka ukapata ile tatizo ukawa na maradhi yale, ni maisha tu ambayo ulikuwa ukiyaishi ndio yaliyokupelekea kule, au pia kuna labda msongo wa mawazo, kuna situation pia ambayo ulikuwa nayo ambayo ilikupeleka ukaenda kutumia vile vitu ambavyo ulikuwa ukivitumia?
Vyote vipo. Maisha ambayo nikopo nimeishi, maisha ambayo nikopo mimi nayaona katika macho yangu, kwa sababu maisha kila mtu anayaona katika macho yake. Kama hivi kila mtu ana dunia yake, unajua. Kwa hiyo mimi niko katika dunia nyingine tofauti, na hivyo unywaji wa pombe yani ndo mapitio yangu katika maisha, ndo mapitio yangu katika maisha. Yani kuna vitu vingine haviwezi kupingika yani kabisa, ni ndo nikajikuta ndo vimenikuta papo. Lakini wakati ninafanya vile vitendo, watu wanasema kwamba hizo ni pombe, hizo ni nini, lakini sikuwa naona kwa wakati ule. Baada ya kupata hizo athari nikajua kumbe kweli ni pombe. Pombe zimenifanya niwe hivi, pombe zimenifanya nifanye hivi. Na yani sijui hata nisemeje. Yani sina kwa sababu nimeona hiki kitu kwamba kimenitokea alafu kimetoka. Kwa hiyo sina yani mimi nasema Mungu mwenyewe ndo anajua. Lakini maisha ni safari ndefu sana. Yeah.
Waswahili pia wanasema ukiipenda nafsi yako ipende na nafsi ya mwenzako. Ile familia ya wale watu ambao ulikuwa nao kwa kipindi kile, sasa hivi sasa unajaribu vipi kuwasogelea pia kuwapa elimu ili nao watokane na ile hali ya utumiaji wa hizo pombe za kienyeji?
Kwanza cha kwanza mimi ninachowashauri, yani ni kushauri tu, hauwezi ukamlazimisha mtu. Na hivyo vitu ambavyo wanavifanya wao, yani kama kutumia madawa, kufanyaje, kunywa pombe kupitiliza, kila kitu kinachofanyika kupitiliza, yani wapunguze tu kufanya vitu ambavyo vinavyopitiliza kupita kiasi, kwa sababu vinaleta athari. Kama kimfano Sober House kule ambapo mimi nilikuwepo, watu wengine pia wanaenda wanatoka na bado wanarudia mambo yale, tunawaona wanarudishwa tena. Lakini ni kitu tu kuamua, hebu wajaribu kufanya maamuzi tu mamoja kwamba kuacha ina maumivu ndio, kwa sababu mimi niliamua nikasema basi tena sitaki. Kwa hiyo mimi ninachoshauri ni kusema tu sitaki, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu. Kama ukimlazimisha, yani hauwezi kumlazimisha. Mwenyewe kuna kipindi nilikuwa naambiwa acha, nilikuwa hapo nashindwa kuacha kwa sababu nilikuwa sijaamua. Kwa hiyo maamuzi ni kitu kikubwa sana, nimejifunza.
Tunafurahi kukuona sasa hivi unacheka sasa, kama ulimiss kucheka. Tuliambiwa pia ilizungumza public na Diamond Platnumz kwamba anafurahi pia kukuona ukiwa katika hali nzuri ya kiafya. Natamani hao unipe wazo la kibiashara ili nikuwezeshe. Vipi pia lilishatimia pengine ile ahadi ya Diamond Platnumz kwa upande wako?
Itatimia. Itatimia. Kila kitu kina wakati wake, na kama kila kitu kina wakati wake, na kila kitu hakifanywi tu hivi. Mtu anaweza akakwambia sawa, naenda kuoga. Kama sawa anaenda kuoga, lakini hata kama ni ana bomba la mvua, ana bomba la mvua lazima afike nani I mean toilet, lazima nini afanyaje, lazima avue nguo, lazima nani ahakikishe kwamba sabuni ipo au haipo, lazima afungue maji, maji yakitoka ndo atayaoga. Kwa hiyo Hakuna kitu kirahisi, kila kitu kinawezekana, lakini kikifuatwa. Ila mimi nafuatilia na niko sawa. Wataona tu wazo langu ambao mimi nitakaolitoa, nitakachokifanya. So
Wao pengine wazo wataliona, lakini je, mhusika ambaye ni Diamond Platnumz ushamfikishia? Kwa sababu alikwambia nipe wazo la kibiashara ili nikuwezeshe.
Wataliona sasa. Sasa mimi kwani nitaambia watu au nitamfikishia yeye mwenyewe? Niambia lazima atasikia tu, lazima ataona. Kuna uongozi, kila kitu kina formula yake. Kwa hiyo lazima itafika tu. Wewe unataka unakuwa king'ang'anizi kwa sababu unataka ujue yani ile kwaje hapo.
Tunataka tu tuambie kwamba okay, Diamond nilishamwambia wazo langu la kibiashara analifanyia kazi, au sijamfikishia bado, kuna moja mbili tatu. Unataka utuambie hivi.
Aha. Wazo la biashara tayari lishafika. Lishafika, japo halijamfikia mlengwa mwenyewe, Kwa hiyo kuna process yake pia ana uongozi. Sasa kama ana uongozi, naongea na uongozi wake. Vikikamilika nitasema. Vikikamilika nitasema.
Okay. Kwa sasa hivi Diamond pengine ni mtu ambaye pia una mawasiliano naye ya kawaida ya simu, pengine kwamba ni mtu ambaye mnawasiliana mara kwa mara?
Hapana.
Nadhani kwa nini?
Amna, kwa sababu nawasiliana naye kinini tuseme kinini, nawasiliana naye kimedia. Sawa.
Kama hivi unavyozungumza kwenye interview, anakuona yeye pia anaweza akakuzungumzia sehemu, lakini haina ile kwamba Diamond anakupigia simu, wewe unampigia simu Diamond.
Nachokihitaji kwake, labda kuna vitu ambavyo mimi navifanya pia, mimi nafanya muziki. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo mimi naviona kupitia interview zake, anavyoongea, anavyofanyaje. Naongea naye, mimi naongea naye, ndio ninavyoona vile mimi inanifikia, ujumbe wake unanifikia. Kwa maana hiyo sina shida tena kumuuliza hello Diamond hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu hakuna tatizo. Yani tatizo ni kutenda mimi, sio yeye kumpigia kazi, tupige kazi. Yeah.
Okay, maana yangu pia kukuuliza hili swali ni kwa maana kwamba pia wazo lake la kibiashara ambalo ametaka pengine umfikishie, unapotumia system ya kuwafikishia watu wengine ambao wao pia wamfikishie, linaweza kuchukua muda mrefu au pia likakufelisha likawa halijafika kwa mlengwa. Sasa huoni kwamba kungekuwa na njia rahisi ya kumfikishia Diamond mwenyewe?
Aliwezi kunifelisha kwa sababu mimi naamini kama ipo ipo tu, kama ipo ipo tu. Hivi nirudi nyuma kidogo, kama ipo ipo tu kwa sababu gani? Nising'ang'ane. Nimejifunza vitu vingi. Labda nikwambie tu, wakati nakunywa pombe, labda kuna vitu ambavyo nilivyokuwa navitamani, kuna vitu ambavyo nilivyokuwa naviharakisha. Wenyewe vijana wanasema tuna haraka. Yaani mtu akiwa na haraka yuko hai kishenzi. Hasa kwa hiyo kila kitu kina wakati wake, na kama kila kitu kina wakati wake, mimi naamini tu itafika. Hata kama kitu siwekei kila kitu ambacho ninachokisikia, labda kama nikikikosa labda niweze kuumia, nikiwe kipo kabisa moyoni mwangu hivi njini nimekikumbatia. Hapana. Kama riziki ipo ipo, tunashukuru nani kikubwa kwamba tuko wazima basi. Kama ile wazo lipo lipo, litafanyiwa kazi taratibu, litafanikiwa, tutafanikisha, tutafanya hivyo na hivyo, maisha yanaendelea. Lakini kama ipo ipo, kama ya kwangu, ya kwangu.
Okay. Hawa ni msanii ambaye pia mashabiki wamemisi sana. Kwa sasa hivi tunazungumzia tamasha la Wasafi Festival ambao ni moja kati ya tamasha ambalo linafanya poa sana. Target ya project yako ambayo utaitoa hivi karibuni kama ulivyotuambia italenga pia kupata nafasi ya kuperform pengine Wasafi Festival au pia kupitia tamasha la Wasafi Festival ukiwa kama msanii, unalionaje pia tamasha hili?
Hizo ni juhudi zangu binafsi. Juhudi zangu binafsi nilizozifanya. Sijajua kwamba nyie mtanipokea vipi. Mkinipokea vizuri, kwa sababu kazi nzuri inajiuza yenyewe. Kwa hiyo kama kazi yangu mbaya, sijui kama mbaya, kazi yangu nzuri, mimi najua, alafu najua. Mimi najua, alafu naweza sauti nayo, nyimbo ninazo, alafu natoa. Nitajua jinsi gani ya kufanya. Najua watu wamenimisi sana, tunafanya kitu. Nafanya kitu.
Pia kupanda kwenye stage ya Wasafi Festival.
Natamani na mimi nikaliamshe dude. Natamani nikaliamshe dude. Ngoja kwanza nijaribu. Nafanya. Sitaki kujaribu tena sasa hivi. Ngoja nifanye hiki ambacho ninachokifanya, alafu tutaona. Tutaonana tu. Lazima bwana, kwani mimi nani nisiende? Ile ni ya kwetu sote. Ya kwetu sote ile, yeah.
Wasafi Festival ni ya kwetu sote. Umesema hujaribu, unataka kufanya, lakini pia tunaona wapo wasanii wengine kwenye mziki wanafanya nyimbo, lakini ukisikiliza unasikia hata mashabiki wapo wengine wanakuambia kweli, huyu anajaribu bwana, hana kipaji kabisa cha mziki. Nataka sasa Hawa akiwa kama msanii ambaye tunaamini pia mashabiki, Hawa ana talent ya kweli kabisa ya muziki. Nataka nikutajie wasanii wawili alafu niambie kuhusu vipaji vyao. Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto, wote wakiwa ni Hamisa akiwa ni mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz, Tanasha akiwa ni mpenzi wa sasa wa Diamond Platnumz, wote wakiwa wanafanya muziki. Uwezo wa kimuziki wa Tanasha, uwezo wa kimuziki wa Hamisa Mobetto.
Wote wanafanya mziki, unajua. Mziki ni mlio. Kwanza unajua mziki ni mlio. Hasa kama mziki ni mlio, wote wanafanya mziki. Ila kwa hivyo kutofautisha kwamba siwezi kuwapambanisha kwa sababu hawafanyi mziki mmoja. Hawafanyi mziki mmoja. Kwa hiyo nikisema huyu, nikisema huyu nitamwonea. Kila mtu yuko na feelings zake, huyu anafanya kitu kingine, huyu anafanya kitu kingine. Yeah.
Okay, maana yangu ni kwamba usiwafananishe kwamba Hamisa na Tanasha nani zaidi, hapana. Ila Hamisa kwa jinsi anavyofanya muziki anauweza kiukweli kweli, au Tanasha anavyofanya muziki anauweza kiukweli kweli?
Tanasha ni yuko kiprofessional. Yuko kiprofessional, lakini nani, I mean Hamisa anafanya, lakini tukumbuke kwamba ameanza. Anaanza, atakomaa. Mwenyewe kati nikopo naimba anaanza hivi, nikopo naimba kama nani, kama mtu anapiga makopo sijui machupa. Wakati naanza kweli. Atakomaa tu one day, atakomaa kama yani atakomaa one day. Lakini Tanasha professional. Yeah.
Professional kwa kuwa anatoka Kenya au kwa sababu na yeye pia ameanza.
Hamna hata siminato yake unavyoiona mwenyewe na benga.
Kwa maana hiyo kwamba Tanasha na Hamisa kidogo, Tanasha muziki wake una vibe kuliko Hamisa.
Mziki wake ndio una vibe. Mziki wake una vibe ndio. Sasa cha ukweli kinajionyesha, ukweli ni ukweli na uongo ni uongo. Kwa hiyo Hamisa atakomaa, ipo siku moja asivunjike tu moyo. Ukivunjika moyo, yani ukivunjika moyo tu ufanye kitu chochote. Akikaza anafanya, lakini huwezi kuwatofautisha wale wawili kwa sababu uwezo wao pia ni tofauti, unakuwa unamuonea.
Tunamwonea nani Hamisa sasa?
Ndio. Unamuonea kwa sababu yeye ndo anaanza, yeah. Unamuonea.
Okay. Kwa mfano sasa kesho imetokea kutokana pia na management yako, management yao, ukahitajika ufanye collab na mmoja, Hamisa au Tanasha. Wa kwanza kabisa ambaye unatakiwa umkimbilie ufanye naye collab, nani utafanya naye?
Mimi yeyote nafanya naye collab. Inategemea mnafanya nini. Yeyote nafanya naye collab. Inategemea mnafanya nini. Unajua kila mtu ana kitu chake. Kila mtu ana kitu chake binafsi. Mimi nina kitu changu, wewe una kitu chako. Una kitu mimi ambacho naweza nikakifanya wewe huwezi kukifanya. Kuna kitu ambacho wewe unakifanya mimi siwezi kabisa hata kukisogelea. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wake. Yoyote mimi nafanya naye. Yeah.
Okay. Hawa anasema kama ipo ipo, kama haipo haipo. Tunaona pia kuna stories zile za zamani ambazo zilikuwa zikihusisha mapenzi yako wewe na Diamond ambazo wewe binafsi umeziweka kapuni, hazipo tena, lakini tunaona wale ambao ni ma-ex wa Diamond, mtu kama Zari the Boss Lady, ni watu ambao wamekuwa wakitupiana maneno sana na kina Tanasha, kina Hamisa. Unachukuliaje hii situation ya wao kwamba mtu kuwepo katika mahusiano na kutoka, lakini pia kutupiana maneno na ambaye amechukua nafasi yake?
Kuhusu jambo hilo inategemea na makubaliano. Inategemea na makubaliano kwamba wameachana achana vipi wale watu. Na mimi sikuwepo wakati wanaachana achana vipi. Wanaachana achana vipi. Kama mimi niliachana na wewe labda uliniahidi kitu fulani au ninakudai au unafanyaje, kila mtu ana roho. Kuna wengine wana roho ya kusamehe, kuna mwingine ana roho ya uendelevu, kila mtu ana tabia yake.
Kila mtu ana tabia yake. Kwa hiyo mimi sikuwepo na sijui mioyo yao. Kama nilivyosema, kila mtu ana kitu chake. Sasa sijajua ni huruka tu ya mtu. Sasa mtu ndo iko hivyo, utamfanyaje anavyozata? Yeah.
Okay. Hawa tunaona wanawake ambao wamekuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, wengi wamekuwa wakiachwa na vibendi, wamekuwa wakiachwa na watoto, lakini tunaona kwa wewe imekuwa haikuwa hivyo. Unadhani kwa nini Diamond hakukupa wewe mtoto kwa kipindi kile?
Hatukujaliwa. Hatukujaliwa na kila kitu kina wakati wake. Hatukujaliwa. Yeah.
Wakati mpo pamoja mlishawahi kuplan hicho kitu au mlikifikiria mkakiwekea kabisa time?
Ama mapenzi yanapokuwa matamu, watu wanapanga vitu vingi sana. Kwa yani mapenzi yanabaki kwa mapenzi, mapenzi unajua ni ya watu wawili. Kwa mimi niliongea na yeye, kwa nini mimi nikwambie wewe? Mimi niliongea na yeye, nilielewana na yeye, basi imetoka basi.
Okay, unadhani kwenye kuachana kwenu kimapenzi na Diamond ni situation ambayo mliachana tu kwa uzuri, kila mtu akaendelea na mambo yake, au kuna tofauti ambayo ilitokea? Kwa sababu hicho kitu hatujawahi kukifahamu mpaka leo hii.
Ni kawaida tu.
Kawaida kivipi?
Kawaida, kila mtu anakubaliana na matokeo yani. Mapenzi yakishaisha ameshaisha tu, hamna ulazimu. Ukishaleta ulazimu ujue yeye ndio mwenye tatizo. Sababu mapenzi kila kitu kina mwisho wake. Binadamu wenyewe sisi wenyewe tunaishi afu tunakufa. Unajua? Kwa hiyo kila kitu kina mwisho wake. Kwa hiyo kama kitu kimefika mwisho basi yeah.
Mashabiki zako ambao wamemiss
Mara kipete, mara hiki necklace, mara kidogo si.
hawa. Umesema mapenzi yakiisha yameisha. Tunaona hiki kidogo ni tofauti kwa mtu kama Zari the Boss Lady ambaye amekuwa kila siku akitupia maneno kwenye mitandao ya kijamii ambayo yanaonekana kama anamsema Diamond au kuwasema wale watu ambao wapo katika mahusiano kwa sasa hivi na Diamond. Hili pia unalizungumzia?
Mimi narudi kule kule nyuma. Kila mtu ana huruka yake na kila mtu ana tabia yake. Kwa hiyo kama kitu kikiisha, kimeshaisha. Sijajua makubaliano yao wao wawili waliongea nini. Mimi na yeye hatukuwepo. Lakini tunavyoona ndo tunavyoona. Dunia unajua dunia ina mambo mengi, dunia uwanja wa fujo. Huwezi kujua wao wameongea vitu gani au wameelewana kitu gani. Kwa hiyo huwezi kusema kitu ambacho yani siwezi kusema kitu ambacho sina uhakika nacho. Mimi sijakuwepo, sielewi.
Lakini hatuwezi kuelewana chochote kwenye mapenzi alafu tukiachana iwe sababu ya kuongea maneno mtaani.
Kama mtu nampenda leo inauma, lakini kama mtu nampenda leo inauma, lakini da sijajua maelewano yao wenyewe walivyoelewana. Siwezi kucomment hicho.
Okay,
Wanajua wenyewe.
okay. Umetuambia project inakuja hivi karibuni, tuitegemee kama ambavyo tutasubiri. Ni nyimbo ambayo Hawa atakuwa peke yake au pia amemshirikisha msanii ambayo tayari yupo kwenye mziki au hata hayupo kwenye mziki anamtambulisha?
Hapana. Nitakuwepo mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nitakuwepo. Nilimiss kucheka. Nilimiss kucheka, nyimbo yangu inaitwa
Yeah, inaitwa Ulimisi Kucheka.
Yeah. Nilimiss kucheka, sasa hivi nacheka sana. Nilikuwa sicheki mimi jamani. Acheni tu nicheke. Kila kitu nacheka safi kabisa. Poa. Yeah.
Okay. Cha mwisho ambacho tumalize nacho Hawa, nataka pia tufahamu pia uhusiano wako na ambaye ni manager pia wa WCB Babu Tale, ambaye pia umekuwa naye karibu sana. Pia uhusiano wenu kwa sasa hivi upoje? Ni watu ambao mnawasiliana au ipoje?
Babu Tale nawasiliana naye. Nawasiliana naye, namsalimia. Vipi? Namuita baba. Baba si jambo. Unaendeleaje? Kwa safi. Hivyo lazima niulize. Mimi si mgonjwa wake.
Hujawahi kumchomekea chomekea hata japo kwamba upewe nafasi kuwepo WCB?
Mimi naamini kila kitu uwezo tu. Kama nikifanya kazi nzuri sidhani kama naweza nikakosa nafasi. Yaani sidhani kama naweza nikakosa hiyo nafasi. Ni kujitahidi tu mimi mwenyewe, kwa sababu uning'ang'anie kwenda nimefanya nini, nina maajabu gani mpaka uende kule? Safi. Mpaka nionyeshe maajabu. Safi.
Hapana, mpaka sasa hivi maajabu ambayo umeyaonyesha Watanzania na watu wote tunajua kwamba kuna maajabu ambayo yapo kwa Hawa.
Maajabu gani ambayo nionyesha? Kwa sababu ile nyimbo Nitarejea kipande chenyewe kidogo tu kakia chenyewe. Ngoja misauti inakuja, tutajua, tutakuja kuona.
Okay, nataka basi uwakumbushe wale mashabiki zako ambao pia wamemiss kusikia sauti yako kidogo, sauti kidogo ya Nitarejea, afu tusubiri mawe mapya.
Sawa. Wanajua kwamba nafsi na roho itakuwa na wasiwasi, upake na moyo utajawa na simanzi. Tapokuwa na kwenda shambani, lafu niko peke yangu hani, tapokuja kuona majirani nitaumia. Pale inapotoka kisimani, ama niko na kuni kichwani, sina wa kunitoa nyumbani ntalia. Unapokwenda kama ukifika salama, utukumbuke na sisi. Kumbuka mkeo nyumbani na wana, umetuacha na dhiki. Cheo.